Wakati mamlaka ya mapato nchini TRA ikiendelea na mwezi wa shukrani, imeendelea kutekeleza shughuli mbalimbali kwa wadau wake, ambapo hii leo katika manispaa ya Bukoba, mamlaka ya mapato nchini TRA mkoani Kagera imekutana na vikundi mbalimbali vya wajasiriamali kuwapatia elimu kuhusu uanzishwaji wa biashara, taratibu za usajili pamoja na ulipaji wa kodi, na kukutanisha na afisa elimu na mawasiliano wa TRA mkoani Kagera ili kutujuza kiundani kile ambacho hasa TRA inalenga kwa wajasiriamali hawa. Jina langu ni anordjkailembo, usisahau kubonyeza neno subscribe, like, kushare na comment.
Tumeweza kukutana na wajasiriamali takribani 200 wa manispaa ya Bukoba, lengo likiwa kuwahamasisha. Kama tunavyojua ndugu walipa kodi, tupo katika kipindi cha ulipaji wa kodi wa awamu ya 4, ambao kodi hii inatakiwa kulipwa kabla au mnamo tarehe 31 ya mwezi huu wa 12, na ukiangalia tuna takribani siku 13 ili sasa kufikia mwisho wa ulipaji wa kodi. Kwa kupitia kwa wajasiriamali hawa wa manispaa ya Bukoba, tumewapa elimu ya kodi kuhusu kuanzisha biashara, utaratibu wa usajili na kodi ambazo sasa wana wajibu au wanawajibika kuzilipa na muda wa kulipa kodi hizo. Mwitikio ni mzuri sana na wameweza kuuliza masuala ya msingi kwa ajili ya uelewa, na wanaishukuru sana Mamlaka ya Mapato kwa kuweza kusogeza huduma na kuwajengea uelewa wa pamoja katika masuala ya kodi. Tunaamini katika kipindi hiki cha shukrani kwa walipa kodi, lakini pia katika uhamasishaji wa kulipa kodi ya awamu ya 4, basi wataweza kutimiza wajibu wao wa kulipa kodi kwa wakati, na maana kabla ya tarehe 31 ya mwezi wa 12 watakuwa wamelipa kodi. Lakini pia tumewakumbusha wajibu wao mbalimbali kama kudai risiti na kutoa risiti pindi watakapopata huduma ya huduma au bidhaa, lakini pia kushirikiana na Mamlaka ya Mapato Tanzania kuweza kutoa taarifa zote ambazo ni za kukwepa kodi, na kwamba taarifa wanazozitoa basi kwao ni kama mtaji, kwa sababu tunazilipa, kwamba ukitoa taarifa ya vitendo vya magendo na serikali ikakusanya kodi kupitia Mamlaka ya Mapato Tanzania, basi unapewa zawadi ya 3%.
Pengine ushiriki na mapokeo ya kile ambacho umekitoa umekuwa kwa mtazamo gani?
Ushiriki ni mzuri kwa sababu tunaangalia kama uelewa watu wanapouliza maswala mazuri ambayo yanachangia katika uelewa wao, lakini pia shukrani walizozitoa kwamba wamefurahi sana kuweza kupata elimu ya kodi ambayo itawasaidia katika biashara zao mbalimbali wanazozifanya. Lakini pia imeonekana changamoto ni katika makadirio ya kodi ambacho kwamba tumewaasa sana kwamba kodi sahihi inategemea na taarifa au kumbukumbu za biashara yako. Kwa hiyo wameahidi, kwa sababu wamekuwa kukumbana na changamoto za makadirio ya kodi, kwamba sasa wanaenda kutumia kutoa risiti za kitabu cha risiti ya mkono, ili sasa inapofika katika kipindi cha makadirio waweza kuja na kumbukumbu zao. Lakini pia tumewaelimisha kwamba wanaweza wakatumia sheria ya maboresho ya makadirio ya kodi kwa kuandika barua, lakini kuwa na udhibitisho wa mauzo yao, ili sasa waweze kupewa kodi ambayo ni sahihi na ni stahiki yao.
Ndio, katika huu mwezi wa sikukuu ambao umechagua kwa mwezi wa shukrani, pengine kuna makundi mengine sitarajia miafikie ambayo pengine ni wadau wa TRA na wengine pengine ni wadau katika nyanja ya taarifa na ishi nyinginezo tofauti za kikodi.
Ndiyo, katika mkoa wetu wa Kagera, katika mwezi wa shukrani kwa walipa kodi, yapo makundi mbalimbali kama wajasiriamali, lakini pia tunatumia maonyesho ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kagera ya Ijuko Muka kuweza kuwafikia wanabukoba wengi. Lakini pia kuanzia jana tunapita kwa walipa kodi wetu ambao ni wazuri, ambao kwa waliolipa kodi vizuri lakini kwa kufuata sheria, na kuweza kuwapa heri ya sikukuu zinazokuja kwa kuwapatia kadi. Kwa tukifanya hayo tunaamini kwamba tutakuwa tumeutendea haki mwezi wa shukrani kwa walipa kodi.
Wito wako kwa wana Kagera wanaokutizama kwa sasa?
Wito wangu kwa Wanakagera wanaotazama ni kwamba wakumbuke kwamba awamu ya 4 hii inalipwa kabla ya tarehe 31 ya mwezi wa 12, lakini pia wale ambao wana madeni ya nyuma ya awamu ya kwanza, ya pili, ya tatu na madeni mbalimbali ya kodi, basi waweze kufika katika ofisi za viongozi, za meneja wa wilaya, meneja wa mkoa, ili sasa waweke makubaliano. Kufanya hivyo ni kwamba kutasaidia kutoongezeka adhabu ya kuchelewa kulipa kodi. Lakini pia nawahimiza waishi kauli mbiu, wawajibike wote kwa kila mtu katika nafasi yake, adai risiti anaponunua, lakini unapouza utoe risiti, kwa sababu pamoja tunajenga taifa letu.